Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Oh yes, of course imeanza siku nyingine tena na tunamalizia mwaka, of course mwezi Januari mwaka 2023. Nataka nikwambie tu kwamba sasa hivi kulikuwa na ubishani mwingi sana pale Instagram ambao kila mtu alikuwa na waza za kwake. Sasa kuna watu ambao mwaka wanaomaliza vizuri, kuna watu ambao mwaka wanaomaliza vibaya au vibana. Sasa tuanze na wale ambao mwaka wanamaliza vizuri kwa sababu kila kitu kimekaa sawa au vibana. Moja ya kitu ambacho kilikuwa blessing sana ni pamoja na Phina kukutana na rapper kutokea South Africa ambaye anaitwa MT. Of course inawezekana ilikuwa miongoni mwa ndoto zake kubwa sana kukutana na rapper huyo na ikawa so blessing au vibana. Sasa ukiachana na rapper pamoja na Phina kukutana studio, kuna moja story ambayo ilikuwa inatrend sana kwa siku kadhaa ambazo zimepita au vibana, baada ya kuonekana Harmonize akiwa na Feza Kessy of course kwenye video mbalimbali, na ilisemekana wanashoot video, na baada ya video kutoka ukawa hakuna tena story kati ya Feza Kessy pamoja na Harmonize. Ilibakia tu kwamba hawa wanaweza kawa na date na vitu kama hivyo hapo, lakini Feza mara kadhaa kwenye interview mbalimbali alisema mwenye la kuliongelea hilo ni Harmonize. Sasa Harmonize kupitia Instagram, of course kwenye Insta story aliandika pia kwamba washikaji zangu, of course sijara ilikuwa ni kazi, kitu ambacho watu wengi pia walidoubt kwamba imekuwaje kuwaje, lakini baada ya hapo wakaonekana gym wanafanya vizuri, lakini baada ya hapo kati na hamna story, ukimya ulitawala ghafla baada ya kuibuka marumbano kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize kwenye mitupiano ile pale Instagram, kila mtu anarusha ya kwake, huyu anarusha la kwake, lakini hatukuwa na namna ya kujudge na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu wale wote ni watu wazima bana. Sasa zimetupaka story sasa hivi baada ya kuonekana kule kwenye studio ya Rayvanny akiwa mwanadada Feza Kessy au vibwana. Sasa cha kushangaza zaidi sasa hivi ni kwamba this weekend kulikuwa na uzinduzi wa Marioo kwenye albamu yake mpya The Kid You Know, of course alionekana Feza Kessy akiwa na Rayvanny wakiongozana kwenda pale Mlimani City. Sasa story ambazo zimekuwa nyuma ni kwamba inawezekana vijemba ambavyo viko pale Instagram ni pamoja na Feza Kessy alivyohamia upande wa pili baada ya kuwa kwa upande wa pili ule kule ambao alikuwa nao kwa Harmonize au vibwana. Sasa hatufahamu Rayvanny na Feza Kessy ni wapenzi, lakini kumbuka Feza Kessy yeye muda mrefu sana amekuwa sema yeye kwa sasa hana uhusiano au afurahishwi na wanaume tangu kipindi kile ambacho Cyril Kamikaze alitamani sana awe mtu wake wa karibu, lakini Cyril alimtamkia rasmi kwa bwana, mimi siwezi kuwa mtu wako kwa sababu tayari na mtu wangu mwingine. Sasa story behind, yeye anakuambia bado havutiwi na wanaume. Huyo ni Feza Kessy na Rayvanny. Hatujui imekuwaje hapa katikati na vipi Harmonize imekuwaje kwaje, na zilikuwa story tu za track au kuna kitu kingine kikopo. Watu wengine wanakuambia inawezekana Rayvanny kaona aingilie pia tena huku kwa sababu tayari kulikuwa na kaugomvi kati ya watu hao. Ulikumbuka hawashikaji bana, way back kidogo kulikuwa na story pia baada ya kuonekana kila mtu akiwa upande wa kwake peke yake. Rayvanny alikuwa kwenye upande wa Paula Kajala, of course Harmonize alikuwa kwenye upande wa mamake Paula. Baadaye zikawa story nyingi sana. Sasa yote haya endelea kuenjoy kwa sababu mwaka ndo kwanza umeanza na vitu vingi sana. So endelea kuenjoy. Mimi ni Rusiba Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.